Ujenzi unaoendelea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hapa Wachina wanataka wafanye chuo king'are. Chuo kikuu cha Dar es Salaam ni moja ya vyuo vichache sana vilivyoweza kutunza mazingira yake. Unaweza kuangalia mazingira ya eneo hili la chuo kikuu cha Dar es Salaam yamekuwa ya asili. Kuna wanyama, kuna ya wadudu na vijibwana vya porini vingi ambavyo bado viko natural kabisa, viko kwenye pori la vikizani kwamba havijawahi kuwa exposed kwenye dunia kabisa, lakini kutokana kwamba chuo kimekuwa kikitunza mazingira katika kiwango cha juu kabisa, na unaweza kuona kama mambo yanavyoendelea hivi. Tazama kwa makini, utagundua hakuna chuo kingine kimetunza mazingira na kuyafanya kuwa natural kwa kiasi hiki. Hapa ujenzi unaendelea, lakini hapa ni pori lililokamilika, pori kamili. Unaweza kuona maabara niliyotoka kuelezea hapo mwanzo kubwa iko upande huu, inaendelea kujengwa. Upande huu litakuwa pori vile vile. Hii ni katika kulinda maeneo. Tuwe pamoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii. Twende pamoja. Ndugu mtazamaji, hili ni eneo la hostel za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza kuona ukitazama kwa mbali, na hii ni barabara inaelekea kwenye eneo la makazi ya wanafunzi, yani hostel, na hizi ni moja ya hostel ambazo zinajulikana kwa jina la Hall 1, lakini unaweza kuziona na nyingine kwa ng'ambo ya pili. Basi twende pamoja, unaendelea kuzitazama, na kuna zina namna ambao kidogo zinaonyesha kuchoka, lakini bado ziko katika ubora ambao unakubalika na viwango vya TBA. Unaweza kuona hapa na ukaelewa mwenyewe. Tizama mwenyewe, unaweza kuona mtazamaji wangu. Hizi ni moja ya sehemu ambazo wanafunzi wanaweza kukaa kupumzika, lakini ni maeneo ambayo yana miti ya matunda, miti mingine ya porini. Pia ni eneo la chuo na ni eneo ambapo barabara inayokata katika eneo la chuo inapita. Kwa unaweza kuona eneo hili lilivyokaa, lakini pia unaweza kuona mambo yalivyo, ni matamu kweli kweli. Na eneo hili ndio eneo ambalo barabara ipo, kwa unaweza kuimagine. Naona hapa mpaka paka tunakutana nao, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli katika eneo la mahostel. Huu paka akiwa ametulia kabisa hapo, basi na mwacha zake, naendelea kuonyesha vinavyotakiwa kuonwa. Hili ni hostel Hall 5, majengo marefu kabisa yenye lifti. Naona hapa mpaka paka tunakutana nao, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli katika eneo la mahostel. Huu paka akiwa ametulia kabisa hapo, basi na mwacha zake, naendelea kuonyesha vinavyotakiwa kuonwa. Hili ni hostel Hall 5, majengo marefu kabisa yenye lifti. Kwenye eneo la mabweni ya wanafunzi unaweza kuona majengo marefu kabisa, majengo yenye ghorofa zaidi ya 10. Tizama mwenyewe, mambo ni hayo. Hii taa bado inawaka. I say, mambo ni hayo. Mahostel haya wanafunzi hapa wanaita hall 2 na hapo wanaita hall 5. Unaweza kuona, unaweza kutizama mwenyewe. Haya mahosteli marefu kweli kweli, yani marefu kweli kweli, yani marefu kweli kweli. Unaweza kuimagine urefu wa majengo haya. Ona kabisa mwenyewe ni marefu kweli kweli, yani juu kule ni mbali, ni majengo marefu yenye lifti ili mambo yaende. Na haya ni maeneo ya chuo, ni mazuri sana. Maeneo haya ni mazuri kama nini, unaweza kuona mwenyewe, jionee. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Eneo hili linaloitwa Kariakoo ndio sehemu ambao wanafunzi wanapata kupata mahitaji yao ya hapa na pale, mahitaji ya vitu vidogo vidogo, sukari, sabuni, nini, kwa ajili ya kuendeleza maisha. Unaweza kuona maji ya kunywa, sijui na vitu vingine. Ni eneo ambalo liko katikati ya mahostel. Haya ni matenki ya maji na nini, kwa unaweza kuona ni mazingira. Hapa wazungu walijenga kanisa hili miaka hiyo, wa Tanzania na sisi tumeamua kujenga hili linalofanana kabisa. Mambo ni mazuri, haya ni makanisa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hili ni eneo ambalo kuna msikiti katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwenye pori kama hili unaweza ukadhani uko katika mbuga, lakini ni katika eneo tu la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Uko hapo, twende pamoja. Mapori haya yanapatikana eneo la chuo, na unaweza kuona mtazamaji wangu kwamba Ujenzi wa barabara hii unaendelea katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mbali unaweza kuona majengo, lakini hili ndio eneo lenyewe la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakiwa wamejitahidi kutunza mazingira na kuyafanya mazingira ya eneo la chuo kuwa katika hadhi yenye kuvutia kabisa, kuwafanya wanafunzi kujisikia vizuri katika maeneo haya, na unaweza kuona vile wameweza kutunza mazingira ya maeneo haya na kufanya kuwa ya asili, kwa lugha ya kitaalam natural environment. Hapa unaweza kuona mambo yanayoendelea katika eneo hili. Lakini ili upande wa pili kidogo tu unakuta kwamba ni mahostel ya wanafunzi, na ng'ambo ya pili unakuta ni eneo la kiasili ambalo limetunzwa kabisa. Mambo ni mazuri kweli kweli, na mbele ni hostel. Mambo ni matamu. Nakwambia mwanzo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kinatunza mazingira ya uasili. Kwa haya ni maeneo ya chuo ambayo yametunzwa, yamebaki kiuasili na mazingira yamekuwa ya kiasili sana. Kuna misitu hapa, unaweza kufikiri uko kwenye pori, lakini ni ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa unaweza kutazama hapo, unaweza kuona, mtu anaweza fikiri uko katika pori zito kabisa, lakini bado ukawa ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kikiwa ni chuo pekee ambacho kimeweza kutunza mazingira yake ya kiasili kama unavyoweza kuona hapa. Mtazamaji wangu, tizama mwenyewe na uweze kujionea maeneo na mapori mazito ambayo yako ndani ya eneo la chuo. Hapa ni eneo ambalo wanafanya tree nursery pia. Kwa hivyo upandaji na upandikizaji wa vijimiche unafanyika maeneo haya. Kwa unaweza kuona inakuwa kama pori zito. Ngoja nikusogeze kidogo uweze kuona, usije ukazani ni kapori kadogo. Uweze kuona pori limeenda kwa kiasi gani. Unaweza kuona pori kwa kule ndani kabisa. Lakini upande wa huku unaweza kuona pori lilivyoendelea. Ni pori zito ambalo huwezi hata ona ndani. Mambo ni hayo. Lakini kwa ng'ambo kidogo unaanza kuona tunamaliza pori na tukiweza kwenye majengo hapo ni majengo ya mahostel mengine yajulikanayo kwa jina la Hall 6. Tuko pamoja. Haya ni mahola ambao wanafunzi wanaweza kufanyiwa lecture ikiwa kwa zile kozi wanazochukua wanafunzi wengi. Hii zinaitwa Yombo 5, na kuna Yombo 4. Kwa unaweza kuona hapa, haya ni mahola ambao wanafunzi wakiwa wengi wanaweza kuwa wakafanyiwa seminar au training au masomo yakaendelea kwa watu zaidi ya 1500. Mambo ni hayo. Cafeteria, maeneo ya vimbweta, maeneo ambapo wanafunzi wanaweza kukaa kufanya kujisomea na mambo mbalimbali ni kama hayo. Unaweza kuona kuna eneo la parking, cafeteria ambao wanafunzi wanaweza kupata chakula na nini, mazingira kama hayo. Tazama mwenyewe.